Umeshawahi kushare naye changamoto ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako?
Mimi mwanaume wangu hataki yani hataki nifanye hivi vitu. Na mwanaume ambaye siwezi kumdiscuss kwa ubaya, lakini sijui, yani hataki nifanye chochote kwa sababu nahisi amejua changamoto za wanaume wengi, kwa na mimi ananiweka kwenye hilo kundi kwamba ni lazima na wewe utaingia humo. Kwa hiyo mimi chochote ninachokifanya nakifanya nje ya makubaliano yetu, kwamba nikienda kufanya kazi ni nje ya makubaliano yetu.
Na hiyo unahisi ni healthy kwa nature ya uhusiano wako?
Mimi naamini uhusiano unapangwa na Mungu. Kwa hiyo kama utadumu sawa, kama hutadumu kweli.
Peline. Uhusiano ulionao ni uko serious kabisa na unampenda mpenzi wako, si ndio?
Nampenda sana pamoja na vitu vingi ambavyo tunapitia, lakini najaribu kumwambia kwamba inabidi nifanye kitu ambacho mimi nahisi ipo siku nitakuja kusimama nitasema mimi ni Peline na hiki ni kitu changu. Lakini wanaume wengi hawataki kwa sababu wanajua madhaifu ya wanaume wenzao.
Ndio.
Lakini nitapambana, kama itafikia stage ambayo nitashindwa, nitaachia. Mahusiano sio uhusiano wangu la kwanza. Kama tutabebana hivyo hivyo basi.
What if usiachie uhusiano lakini mka communicate? Yaani hichi ambacho tunakizungumza hapa, ukakaa wewe na yeye ukazungumza naye, ukamwambia unajua end of the day, sasa mimi ni mtoto wa kike. Wewe ni mwanaume wangu, who knows, labda kesho tusiwe pamoja. Sasa nikirelax tu alafu nikakaa nikutegemee tu wewe, vipi ikitokea kesho haupo tena, mimi nitafanyaje?
Mimi siamini kwenye vitu vingine. Mimi unajua biashara ziko nyingi na nilishajaribu. Mimi nikikwambia nilishie kulinda, nilishie kuwa mlinzi.
Kabisa.
Mlinzi kabisa. Kuna kampuni moja ya ulinzi inanitambua, nilishie kulinda ndani ya miaka 2. Nilishie kufanya vitu vingi ya kujitafutia kipato. Lakini kuna ugumu. Yaani ukimwona dada amekaa dukani anauza, amekaa duka anauza, unabidi umheshimu kwa sababu kuna siku anaweza asiuze kabisa.
Ni kweli.
Lakini hiki kitu ambacho nimekichagua mimi ni kitu ambacho nitatumia nguvu yangu, muda wangu na nitaona pesa. Ina leo yule kaka akaja akanipa milioni 10 akaniambia fanya biashara. Biashara nyingi, nitafungua duka la nguo, nitajaribu biashara za nafaka, zisiende. Unaweza kuta nimeona ni sijapangiwa kwenye sekta hiyo ya biashara, lakini kuna kazi ambayo mimi nikifanya, yani mimi
True. So let's say wewe umebase kwenye huduma zaidi.
nikifanya huduma za kijamii naweza nikatoka haraka sana. Kwa hiyo sio kwamba tukae chini tukadiscuss kwa nini unafanya, tuna discuss, lakini nawaza namwambia mimi na malengo kwamba kwa wiki naweza nikaingiza labda tuseme 200,000. Biashara gani ambayo inaweza ikanipa mimi 200,000 kwa wiki? Na nina malengo makubwa kwamba baadaye nataka nije kuwa na kampuni kubwa ya usafi, nisafishe maofisi makubwa kama cloud. Yani sasa kuna vitu bila kupambana leo kuanza chini kujenga msingi wako hauwezi ukafika.
True.
Yes.
Na yeye anakuhudumia vizuri.